Anyone can make a mistake, but only foolish people can practice mistake. Yeyote anaweza kukosea, lakini ni wapumbavu peke yao wanayafanya makosa kuwa sehemu ya maisha yao. Ukiona una tabia ya kuelekezwa jambo leo, ndani ya siku tatu unarudia tena kile kitu, you are a fool. Usifanye hivi, nimeelewa kabisa yani. Kabisa yani. Hii kitu hakitatokea tena. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unafanya mara 7. Watu wanasema hivi sasa huyu mtu tumfanyeje? Wanapiga hesabu zote, wanasema tuchukuliane naye tu, labda ndo madhaifu. Sio madhaifu, ni mpumbavu huyo. Kuna watu mmepoteza waume kwa sababu ya upumbavu, mmepoteza wake kwa sababu ya upumbavu, mmepoteza huduma kwa sababu ya upumbavu, na bado hata hamjajua kwamba ni upumbavu ulivyoondoa vile vitu kwenye mikono yenu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mjinga na mpumbavu. Heri mjinga kuliko mpumbavu. Mjinga wote tunaweza kuwa wajinga mahali fulani, there are knowledge we lack. Lakini wapumbavu nitakuonyesha pointi nyingine itakayokusaidia. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Jamani ni mwema. Mbarikiwe mmekuja yo. Nimefurahi kuwaona. Hebu nenda kasome kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 23, nikuonyeshe kwamba mpumbavu anayafanya makosa sehemu ya maisha yake.
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo.
Oh, ay. Sijui kama umesikia hiyo. Umesikia andiko hilo? Kwa mpumbavu.
Kutenda maovu ni kama mchezo.
Sasa neno maovu Biblia ya Kiswahili imetaja kama maovu. Kwa Kiswahili ni maovu. Ukienda kwenye King James Version anatumia neno mischief. Mischief, that means misbehavior. Kwa mpumbavu kutenda makosa ni kama mchezo. Alafu ni wapumbavu sana, wanakosea kosea na kwamba nisamee, nisamee tu, nisamee tu. Kweli tutakusamee, tutaendelea kukusamee, lakini utaka ubadilike. Hiyo ndo hatari. Kukusamee si lazima. Mwambie jirani yako kusamee ni lazima. Lakini kiumbe unayebakia kuwa ndo hatari. Sema amina. Yaani aina ya kiumbe utakayoendelea kubakia, hiyo ndo hatari. Muulize jirani yako, mwambie aina ya kiumbe utakayoendelea kubaki, hiyo ndo hatari yake. So saa zingine usifurahie tu kusamehewa. Je, are you changing? Hallelujah. Are you serious changing? Biblia inasema kwa mpumbavu kufanya makosa ni sawa kucheza mchezo. Ukiona ufahamu wako ama akili yako imefikishwa hapo, pia we need to pray. Lakini pia lazima ufike mahali useme, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mimi sio mtu wa kukosea namna hii ofisini. Mimi sio mtu wa kukosea namna hii kila mahali. Mimi sio mtu wa kuishi makosa namna hii. Kwa nini makosa yawe sehemu ya maisha yangu? Usipojiuliza hayo maswali, ninakuhakikishia, nimekuambia kitu wapumbavu huwa wana experience ni matokeo tu. Sema matokeo tu. Yaani utakachoshangaa ni kazi huna tena. Utakachoshangaa ni kitu fulani huna tena. Utakachoshangaa hata kama ulikuwa ni mtumishi, utumishi huna tena. Ndio matokeo. You will experience results and you will become surprised. Sasa imekueje? Imekuwa hivyo hivyo.